Pahali tumelemewa kabisa ni kahawa, na tumelemewa si kwa sababu sisi ni wavivu ama tumeshindwa kufanya kazi. It's because the cartels are too entrenched. Wamejipanga hao macartel, watu watatu wanne nio mariaga thithino ya murimi. They buy our coffee at a throwaway price and they don't tell us at how much. Then wanaenda kwa wazungu wanauza bei kali, wanakula ile pesa iko pale katikati. Sasa tumeanza mabadiliko. Hao wabunge wametusaidia, hivi karibuni tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni miller huwezi kuwa marketer, kama wewe ni marketer huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time, one man one job. Sasa hao macartel wameshikana, wanazunguka kila ofisi, kwa sababu mimi wameshindwa na mimi kulete porojo na propaganda. They are trying to create an artificial crisis that kwa sababu ya mabadiliko ati watu wamekataa kununua kahawa, na ni uongo mtupu. Wanataka kutulazimisha tuwauzie, kwa sababu tumesema KPCU ambaye ni ya wakulima ifufuliwe, kwa sababu hawa private millers wanakula, mheshimiwa, mara tatu. One, wanachukua wanasema 35% ni milling losses and you are not there kuangalia. Number two, grading ile ya AA wanasema ni ile ya chini. Number three, wanapeana bei baya, na wakipeleka kahawa Ulaya hawasemi ni grade hii na hii, yote wanauza bei moja, lakini sisi wanatusumbua. Mimi nimeng'ang'ana na hii watu na niko tayari.